Ebana, leo ni tarehe 18 iliyotulia kabisa, siku ya Alhamisi. Ni siku moja tu kabla ya Simba kuingia dimbani kule jijini Mwanza kumkabili Ruvu Shooting. Kwa taarifa tu ambazo tumezipata hadi sasa hivi, timu hiyo ya Simba tayari imeshawasili jana usiku ikiwa fata kule Ruvu Shooting katika mchezo huo raundi ya sita, ikiwa Ruvu ni mwenyeji wa mechi hiyo. Hii ni habari tu za kimichezo kutoka hapa Somba DTV. Vile vile Yanga nao tarehe 20 watakuwa wageni kule jijini Lwanga kule kuwakabili ni watu wa Namungo. Hii ni timu ya Namungo baada timu ya Namungo kutoka kufungwa goli moja na mnyama Simba. Kwa hiyo kuna habari nyingi sana na kila mmoja atakuwa anazitamani kuzisikia habari vile vile ambazo tulizokuwa nazo. Msemaji wa Ruvu Shooting asema kwa 100% mashabiki wasio na wasi, Simba atapapaswa kama wanapopapaswa watu wengine. Nyingine kuna taarifa bwana hapa, hizi takwimu ambazo tunaweza tukawapa kidogo. Msimu uliopita Simba bwana katika mechi tano walifunga magoli 14 ambazo msimu huu mechi tano wamefunga magoli 3. Sasa utakuja kushangaa hapo na kustajabu na kujumlisha ni kitu gani ambacho Simba wanahitajika wafanye. Kingine, taarifa iliyojili hapa, aliyekuwa kocha mkuu wa Simba Gome Dadiloz mwenye umri wa miaka 52 ameteuliwa kuwa kocha mkuu mpya wa timu ya taifa Mauritania huko chini Warabuni huko. Kwa hiyo mzee amepata shavu. Moja kwa moja tuanze na timu ya Simba ambayo imeondoka jana na kufika jana usiku majira kama saa 3 hivi kwenda kule jijini Mwanza. Hii sasa baada ya timu kupata break kidogo kwa ajili ya timu za taifa kwenda kushiriki yale mashindano ya kuingia katika kombe la dunia, ikiwemo ni timu ya Tanzania ambaye imetoka baada ya kufungwa hapa Tanzania na Kongo magoli 3 na kule Madagascar kwenda kutoa 1-1. Hiyo ndio ilikuwa safari ya Tanzania, imeishia hapo, lakini tumejitahidi kadiri ya uwezo wetu. Maoni yangu kwa timu ya taifa bwana, nimeona lile amshaamsha lile amshaamsha kama lilikuwa limekuja mwishoni kabisa kwamba sasa timu ya taifa tuamke, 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 lakini kama lile amshaamsha lingekuwa limeamka tangu awali, mimi nafikiri tungefika mbali. Awali ya yote tushukuru, unatakiwa ushukuru kwa kile ambacho ulichokipata. Msuva amesema amejivunia sana na anashukuru sana kwa kile ambacho alichokipata na atajitahidi kadiri ya uwezo wake kuja kuitetea nchi yake, na anafurahia kukutana na Watanzania wenzake. Sasa twende katika klabu ya Yanga bwana, kumsikiliza kumnukuu msemaji wa Yanga, huyu ni Haji Manara ambaye ametoa taarifa tu kwa mashabiki wake kwamba kikosi kitaondoka kesho kuelekea Lindi tayari kwa mchuano wetu wa sita ligi kuu NBC dhidi ya Namungo FC Jumamosi ya tarehe 20 mwezi wa 11 2021 kwenye uwanja wa Ilulu. Mpenzi mwanachama na shabiki wa Young Africans, Lindi ni mkoa ya jirani, una sababu ya kukosa burudani pila madikodiko. Huyo nani huyo? Huyo ni Haji Manara. Na Masebwile yeye anasema tumeshajiandaa vizuri kuwapapasa Simba, tuko tayari kwa mchezo huo, hatuna hofu na hilo wapinzani wetu wanalifahamu. Tunawaambia sisi ndio wataalamu wa mpira hapa nchini. Mwasabwile, mkuu wa idara ya habari. Haya bwana. Vile vile Yanga bwana imeachana na aliyekuwa nyota mpya ndani ya klabu hiyo ambaye alikuwa akisubiri dirisha dogo la usajili kwa ajili ya kusaini mkataba klabu hapo, Mgana Geoffrey Nyako Nyota huyo alikuwa na Yanga baada ya kufunguliwa kwa dirisha kubwa la usajili akiwa mchezaji huru kwa ajili ya kufanya majaribio ndani ya kikosi hicho. Nyako ambaye anacheza nafasi ya winga kwa mara ya kwanza alionekana kwenye kikosi wakati timu hiyo ilipocheza mechi ya kirafiki dhidi ya JKU ya Zanzibar kwenye uwanja wa Mkapa, Dar es Salaam. Kwenye kikosi cha Nabi kilichoenda Zanzibar kwa ajili ya kucheza michezo miwili ya kirafiki dhidi ya Mlandege moja na KMKM kwa ajili ya kujiandaa na michezo ya ligi kuu dhidi ya Namungo. Nyota huyo hakuwepo kwenye kikosi hicho. Akizungumza na Champion Ijumaa, mwenyekiti wa kamati ya usajili ufundi wa Yanga Dominic Albinus alisema mchezaji wetu ambaye alikuwa anafanya majaribio ameshaondoka kwenye timu hivi karibuni. Okay, haya bwana, ndio yaliyojiri leo. Mimi naitwa Somebody, watu wengi wanapenda kuniita Zee Ubongo. Tusubiri kesho, ndio kesho Barcelona na Madrid ya Bongo zamenyana kesho. Kesho ndio kesho, Simba ikicheza ikiwa na kocha mpya wa viungo na kocha mpya wa pila. Tukutane siku na nyakati kama na leo. Nikushukuru sana wewe ambaye uliochukua muda wako unisikiliza. Naitwa Somebody, watu wengi wanapenda kuniita Zee Ubongo, na hii ni Somebody TV Online. Usisahau kushare, comment pia na kusubscribe. Kwenye makosa naomba tusameane mdogo mdogo, naamini tutafika, kwa sababu hata hao waliokuwepo huko walianza kama sisi. Kubwa zaidi, nawapenda wote.